Hii ni karakana ya kutengeneza sabuni katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko kaskazini mwa Kenya katika jimbo la Turkana. Inamilikiwa na Innocent Habyarimana mwenye umri wa miaka 33, mkimbizi kutoka taifa la Burundi. Hapa Innocent huchanganya kemikali tofauti. Matokeo yake ni aina mbalimbali za sabuni ambazo wauzia wenyeji. Hata hivyo, soko lake kubwa ni kwenye taasisi za serikali na shule za mabweni za wasichana. Anafurahia kuwa na biashara ambayo inakidhi mahitaji yake pamoja na jamaa zake wanaomtegemea.
Nimejifunzia Burundi kwa shule, lakini ilikuwa theory. So nimeanza practical here in Kenya, kwa juu pale ilikuwa hakuna vifaa vya kufanya practical.
Raia huyu wa Burundi alitorokea hapa mwaka 2013 baada ya kuhitimu kozi ya kemia katika chuo kimoja kikuu nchini mwake. Alijiunga na kampuni moja kwa masomo ya uanagenzi. Hata hivyo, alikuwa na kiu ya kutengeneza sabuni. Alitimiza ndoto hiyo alipofika kwenye kambi hii. Alipata mkopo wa dola 500 kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR. Biashara yake Innocent ni moja kati ya biashara nyingine 2000 zinazomilikiwa na wakimbizi kwenye kambi hii.
Wateja wangu sana sana ni wa community na wengine ni mashule.
Mara nyingi huwa anatumia mtandao kufanya utafiti kuhusu kazi zake. Aidha, huwa anatumia ujuzi wake kuwafunza Wakenya na wakimbizi wengine walio na ari ya kuanzisha biashara zao za kutengeneza sabuni kila anapopata nafasi.
Kwa juu kupata maji hapa kambi ya kutengeneza hii sabuni ni shida. Changamoto ya pili ni document. Niko na KBS, that is Kenya Bureau of Standard, niko na VAT lakini sina PIN.
Bidhaa zake zimeidhinishwa na halmashauri ya ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini Kenya. Kuidhinishwa kwa bidhaa zake na halmashauri hiyo kumemfungulia fursa za masoko mengi. Mara nyingi hutumia mmea huu wa aloe vera kwenye bidhaa zake. Innocent ameajiri msaidizi.
Amenisaidia sana kwa sababu wakati wa kwanza alikuwa ana get challenge kwa sababu alikuwa hana mtu mwingine wa kumsaidia.
Zaidi ya dola 70,000 zimetolewa kwa zaidi ya wakimbizi 800 kwenye kambi hii walio na biashara mbalimbali. Hata hivyo, kiasi hicho hakitoshi kwa sababu wakimbizi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali wanapotaka kuanzisha biashara. Shirika la UNHCR linatengeneza sera likishirikiana na washirika wengine kwenye sekta ya kibinafsi kuboresha na kurahisisha njia za kufanya na kuanzisha biashara hapa. Sera hiyo ikifanikishwa, wakimbizi kama vile Innocent watakuwa na uwezo mkubwa sio tu kuchangia jamii yao, lakini taifa zima la Kenya na ulimwengu kwa jumla.